Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna lillahi 99 isman, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina 99, miatan ila wahid, majina 100 kasoro moja. Man ahsaha, yule atakayeyadhibiti, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Na katika riwaya nyingine, man hafadhaha, yule atakayeyahifadhi, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wameelezea hapa kuhifadhi au kudhibiti majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kuyaamini, kuitakidi na kuyafanyia kazi. Usio kuyahifadhi kwa maana unayaimba kama nyimbo, hapana, bali kuyahifadhi, kuyadhibiti, maanake kuyaamini. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala huwa Razzaq. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye kutoa riziki. Kwa hiyo unapokuwa unajua hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio mtoa riziki, basi uwe una imani pale unapokwenda mbio, unapohangaika katika maisha yako, usijione kwamba wewe ndio mwerevu au wewe ndio una akili au wewe ndio unajua, bali uwe na imani katika moyo wako kwamba mimi riziki yangu anayenipa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Zile mbio zangu na kuhangaika kwangu ni sababu tu, lakini mtoaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapoumwa uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mponeshaji. Kwa hivyo hata kama unakula dawa, hata kama unaenda kwa daktari, uamini kabisa atakayeniponesha ni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia daktari huyu, kupitia dawa hii. Lakini usiwe wewe unaamini dawa ndio ambayo itakuponesha. Pale ambapo unakuwa una jambo lolote, unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndio mwenye kuabudiwa, hapana anayepasa kuabudiwa isipokuwa ni yeye peke yake. Uwe na imani hiyo, usiwe huku unamwabudu Allah, huku unaingia misikitini, lakini kwenye miili yako kuna mahirizi, huko unakokwenda unatafuta waganga na watu wa kukuangalilia mambo yako. Hapo utakuwa huyafanyii kazi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyaamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe umezidhibiti, umeziamini, umezifanyia kazi, na ndani ya moyo wako uwe na imani kabisa kwamba hizi ni sifa za Allah na mimi naziamini kwa vitendo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kudhibiti na kuamini na kuhifadhi majina yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.